Na wale watu wazima wote ambao nimekubaliana nao kwamba wanisaidie kazi hii ya ulinzi katika sehemu hizi za Nungwi, simameni juu wote ili muonekane. Wale ambao wachache mliopo wote simama juu, shogeni huku bwana muonekane, wala hakuna haja ya kufichana. Nao wengi tu, nao wengi tu. Nashukuru hao wote, wote hao mnaowaona wote, hao wote nimeshawakubalia. Mimi ndiye niliyewakubalia. Nashukuru. Nyanyuka bwana, nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka. Hakuna haja ya kumficha mtu. Tunaficha nini? Tunaficha nini? Tunataka kutengeneza kijiji chetu. Au kijiji cha nani? Chetu au si chetu hichi kijiji jamani? Hey. Naomba nyote kila mmoja akunje ngumi, anyoshe juu, akisha akohoe, akisha aseme ulinzi shirikishi juu kabisa. Wote ngumi juu, wote juu, ngumi juu, wote. Haya, tuseme ulinzi shirikishi juu kabisa. Tukakae kitako bwana. Najua ni mtihani, lakini jamani tunataka tufikie pahali. Tumeumia sana Nungwi, hamtaki tukusema kama alivyosema Mwalimu Hassani. Mumepoteza mambo mengi, vitu ambavyo watu walikuwa wakae pamoja wajadiliane, siku moja wafikie Nungwi ambayo kweli kila mtu akija ajiulize kwamba hivi hii kweli ni Nungwi. Vimekosekana. Kwa nini vikosekane wakati sote ni watu wa Nungwi na sote tuna lengo moja? Hata huyo anayeuza bangi naamini kwamba ana lengo, lakini tu ni ubinadamu tu uliomzidi uliomnanii, si ndio? Ubinadamu, unajua ndani ya ubinadamu kwa wakati mwingine ndani yake kuna vitu vinakuwa wakati mwingine mtu asipopata elimu nzuri vinaweza vikamtawala. Kwa hiyo wazee wangu, hao ni watu wote, ni vijana wote ambao nimeshawakubalia na wameshakubalika kupitia jeshi la polisi, wameshakubalika kufanya kazi ya ulinzi shirikishi. Hao watajadili changamoto za kijiji, lakini pia watamshughulikia mtu yoyote ambaye atakwenda kinyume, atakayevunja sheria yoyote atashughulikiwa, na lazima ikifika wakati wakisha kumshughulikia watamleta kituoni. Wakimleta kituoni ndo ananikuta mimi. Wakinikuta huku tutakuwa tunashirikiana pia, nitakuja. Mkasema labda mimi nitasubiri kule tu, hapana, na mimi mwenyewe pia nitakuja, tutashirikiana. Lakini yule atakayeletwa pale ndio yule atakayesema yule jamaa anafanya maamuzi, inaonekana kama ana roho mbaya, kwa sababu kwanza inaonekana mwembamba, inaonekana yule labda ndo sababu inaonekana ana roho mbaya. Mimi sina roho mbaya jamani, ila nataka kila mmoja afate taratibu, tuishi kwa salama, watoto wetu waishi salama. Udhalilishaji umeongezeka, bangi uuzaji umeongezeka, unga umeongezeka. Kwa nini hivi? Kweli hatuwezi kukilinda kijiji chetu? Tukikubaliana kweli hatuwezi kukilinda kijiji chetu? Kwa hiyo niseme kwamba hao ni vijana ambao nimewakubali na wameshakubalika ndani ya jeshi la polisi kote, lakini pia na serikalini wameshakubalika, kwa sababu taarifa zangu kila siku nazipeleka, kila siku ya Mungu. Na taratibu za kuuza baa zifuatwe. Baa yoyote saa 6, najua ndo mnanisikia sasa. Tena mtu ukisema oh, manake huyu jamaa sijui hivi, awe tena shauri yako. Baa kwa mujibu wa taratibu saa 6 ifungwe. Sasa wewe ukizidi muda, shauri yako. Baa saa ngapi? Ndio sheria ilivyokuja. Hiyo sio yangu mie. Mimi nitamani iwe saa 1 usiku ifungwe, kwa sababu athari ni kubwa. Lakini sheria imesema saa 6. Baa wote wanaofanya mtihani na wasiofanya mtihani, tupunguze hanasa za vivutio. Nungwi imezidi kuweka hanasa michezo ya Kiswahili, maanake imekuwa sasa hivi karibu. Mwalimu Hassan, mimi nafikiri sasa mnataka kuweka kama ni dini, kuweka yani nyumba ya mtu haina mchezo wa Kiswahili, haina TV yenye mchezo wa Kiswahili, maanake inaonekana kama anataka kukosa dini. Sasa sijui hapa tunaelekea wapi. Unaweza ukasema anakuja kutupiga bodi. Mimi sipigi bodi, lakini uhalisia uko hivyo. Kama sivyo atoke mmoja aseme hilo kitu si kweli. Lolote umeliona, tafadhali nipigie, niko tayari, gari ipo na.
Au jamani, huwa gari inachelewa na maana mnaambia au haiji, tunapoambizana wale ambao mmejaribu kunipigia simu wengi, huwa haiji gari jamani. Nikiambiwa unless iwe labda iwe iko Kivunge, maana wakati mwingine gari yenyewe ni moja, wakati mwingine inawezekana ikawa iko Kivunge, wakati mwingine iko Mnazi Mmoja, hapo kidogo nakuwa na mtihani kama ipo. Lakini kama ipo, dereva lazima atakuwepo, na kama dereva yupo, kuja lazima itakuja, kwa sababu nikiondoka najua kwamba gari nzima, mafuta ya kuendea kwa kuzunguka Nungwi hapa yamo, wala hakuna sababu. Haiwezekani uje uambiwe manake hapa mafuta si huo utaratibu haupo. Zamani nasikia watu wanaambiwa sana hivi, gari haina mafuta, haina mafuta, gari ya polisi hiyo. Useme haina mafuta. Mafuta yapo, nasema mafuta yapo, gari nzima. Ukiona tatizo nipigie time hiyo hiyo, ili siku moja tuone kwamba tunalihami na huyo mtu anasalimika ambaye alikuwa yuko kwenye hatari. Namba yangu ya simu najua wengi sasa mnayo, lakini bado naendelea kuitoa, ni 0772 16 71 61, 0772 16 71 61. Naomba niwashukuru kwa kunisikiliza.